Mtazamaji wa Jukwaa la Gumzo, karibu tena kwenye kipindi kingine. Natumai umekuwa na wakati mwema. Mwaka jana tumeweza kumaliza mwaka 2020 na sasa tunaingia katika mwaka 2021. Ni mwaka ambao tuna matarajio mengi tena sana. Natumai ulikuwa na holiday nzuri, uliweza kufurahikia. Ni wakati mwingine ambapo nataka niweze kukukaribisha katika kipindi Jukwaa la Gumzo na pia niweze kukutakia mwaka mpya 2021, mwaka wenye mafanikio makubwa sana, na natumai Mungu ataendelea kutuweka kama alivyofanya mwaka jana. Japo kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini tuliweza kufaulu jinsi alivyopenda. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yalifanyika mwaka jana, natumai unaweza ukakumbuka. Kukaweza kuingia virusi vya korona ambavyo viliweza kuleta shida nyingi sana, vikafanya shughuli zikaweza kusimama, shughuli za kitaifa na pia shughuli dunia nzima ikawa kwamba si kama hali ya kawaida.
I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Pia unakumbuka kwamba kwa wapenzi wa soka pia michezo iliweza kusitishwa mwaka jana, kukawa kwamba hakuna kitu ambacho kingeweza kuendelea. Pia kuna wengi ambao waliweza kupoteza kazi zao, wale ambao waliweza kuathirika kutokana na virusi hivyo vya korona, manake kampuni nyingi ziliweza kufunga, hivyo basi Wakenya wengi wakaweza kupoteza kazi zao, hivyo basi uchumi wa taifa ukawa kwamba umeweza kuathirika. Pia katika mwaka 2020 kulikuwa na shughuli nyingi za kisiasa hapa na pale, kukawa na chaguzi ndogo ambazo ziliweza kuandaliwa, kukawa kwamba kuna magavana ambao waliweza kuondolewa. Hivyo basi tuna matarajio kuweza kuwa na uchaguzi mwaka huu. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kutokea. Pia ni jambo ambalo hatuwezi tukasahau, mwaka 2020 kukawa na shughuli nzima ya BBI, ile ambayo wanasema kwamba kujaribu kurekebisha katiba, lakini kuna mengi ambayo yalizungumziwa, wengi walipinga na kuna wale ambao waliweza kuunga mkono. Kwa hivyo ni baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kujiri mwaka jana, na natarajia kwamba mwaka huu pia tutakuwa na mambo mengi ambayo yatakuwa yanafanyika. Kwa hivyo ukiwa ni wakati mzuri sana wa kipindi Jukwaa la Gumzo, niko studioni na wageni. Ni wageni ambao wengi umewasikia pale kwenye redio na wengine kwa njia moja au nyingine umeweza kuwatazama. Hivyo basi ni wakati ambapo nataka tuweze kuzungumza nao mengi na zaidi, watupe tu taswira mwaka 2021, matarajio ni yepi, na pia wanaweza wakachangia moja mbili kuhusiana na matukio ambayo tuliweza kuwa nayo mwaka jana. Kwa hivyo wataanza tu kwa kujitambulisha, kisha baada ya pale tutakuwa tunaendelea mbele. Nitaanza na mkono wangu wa kulia pembeni ambapo niko na mmoja wa watangazaji, hivyo basi atajitambulisha. Baada ya pale tutakuwa tunaendelea, lakini mwanzo ajitambulishe hata wewe uweze kumjua. Karibu sana kwenye studio zetu.
Shukran sana mwendesha kipindi hiki cha Gumzo, na ni wasalimu wanagumzo wote, hamjambo na mwaka mpya wenye heri na fanaka zake Mwenyezi Mungu. Naitwa Pamela Cherono, mtangazaji katika kituo cha redio Sayare 98.7 FM hapa mjini Eldoret.
Asante sana. Pia karibu na Pamela, tuko na mwenzangu, karibu.
Asante sana Ivan, nimeshukuru. Naitwa Ann Wanjiru Mbuthia. Mimi ni mfanyikazi hapa hivi Sayare. Ukikuja pale reception utanipata, nikukaribishe na kikombe cha chai. Na kikombe kikikosekana, smile pia inakubalika.
Asante sana. Tuko na gwiji hapa, jamaa mzito pia anaweza akajitambulisha.
Asante sana Ivan Vodohi. Nafurahi kwamba uliweza kuguara ama kuweza kukwepa ile timu ya Lifundi FC, maana alikuwa kocha kule ukaamua utangazaji. Nashukuru sana. Naitwa Paul Kiboro, nafanya kitengo cha habari Kurunzi Sayare.
Asante Paul Kiboro huyo. Pia tuko na mwanadada hapa, tabasamu kweli na kubalika. Jitambulishe tu.
Naitwa Chichi, wengi wananifahamu kama Chichi ama Lona Kigen, mtangazaji katika Radio Sayare.
kwenye kipindi cha Tusemezane, nikiwashukuru tu wasikilizaji wote ambao tumeandamana nao, nikiwatakia pia mwaka mpya 2021 wenye heri na fanaka. Asante sana Ivan.
Asante sana mpenzi mtazamaji, wengi najua unawajua wale ambao umewasikia kwenye kituo cha Sayare ikiwa ni 98.7. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kuingia katika mazungumzo yetu na tutaanza na Pamela. Kuna mambo mengi ambayo yaliweza kuathiri shughuli nyingi mwaka jana, ikiwemo kuenea kwa virusi vya korona. Nitakuwa nakupatia pia wewe fursa uweze kusema kama wewe binafsi uliathirika ama uliweza kushuhudia wale ambao ulitangamana nao ambao waliweza kuathirika na virusi hivi. Karibu sana Pamela.
Shukran sana Ivan.
Mm.
Kusema ukweli, mambo ya COVID yalipojiri humu nchini mnamo Machi mwaka 2020, nataka niseme kwamba iliweza kuathiri wengi.
Mm. Mm.
Licha ya kwamba labda kwa bahati nzuri, kwa sababu ya rehema za Mungu, sikuweza kuathirika sana kwa njia moja kwa moja, lakini nawajua wengi, marafiki zangu, jirani zangu, jamii zangu, wengi ambao waliathirika na janga hili.
Mm. Mm. Mm.
Na niseme tu kwamba siku zote katika maisha ya binadamu kuna wakati mwingine ambapo labda unaratibu mambo kwa njia fulani, alafu yanatendeka vingine, ikaweza kuwa shida kubwa sana. Lakini licha ya hayo yote tunamshukuru Mungu kwamba ametuhifadhi, amewahifadhi wote. Ila tusema pia pole sana kwa wale ambao waliweza kupoteza jamaa zao. Wengi wameweza kuangamia kutokana na janga hili, na wengi wakapoteza kazi.
Mm.
Kuna wale ambao tukizungumza hivi sasa hawana kazi. Kuna wale ambao tayari tukizungumza hivi wameathirika kwa njia moja au nyingine.
Mm.
Hali ya maisha yao, mkondo wa maisha yao uliweza kubadilika. So kwa hayo yote tunasema sifa kwa Mungu, ila tunaomba kwamba katika siku hizi na katika mwaka huu ambao tunaingia wa 2021 kwamba Mungu aweze kututendea mema, na niwaambie kwamba pia wasipoteze tumaini.
Mm.
Ipo siku wasema kwamba katika maisha haya mambo yanapokuja, wanasema yasipokuja kukuua basi yanakujenga.
Mm.
Kwa hivyo wewe kuwa na tumaini, mtazamaji, mwanagumzo, popote pale ulipo, kuwa na tumaini kwamba Mungu ameyaruhusu yaje kwako kwa sababu ana makusudi yake.
Mm.
Lipo tumaini.
Okay, asante sana. Tuje kwake Anna Mbuthia, labda wewe pia kibinafsi ama labda kama kuna jamaa marafiki ambaye unahisi kwamba aliathirika na unaweza sema corona iliathiri vipi?
Asante sana Ivan.
Mm.
Mimi nitaongea kama mwanafunzi, juu bado mimi ni mwanafunzi pale kituo cha Masinde Muliro.
Mm. Mm. Mm.
Kama wanafunzi tulikuwa tumeathirika sana kwa sababu ilifika wakati hatukuenda shuleni, ikabidi tukuwe na online classes, na hata wakati wa graduation hii ambayo imefanyika tarehe 18 Disemba, si wote waliweza kugraduate kwa sababu ya hiyo shida ya corona ambayo ilitukumba.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia nitasema pia corona imekuwa baraka kwangu juu kama si corona singewahi fika Sayare. Singekuwa hapa juu nilikuja Sayare kama attachment hiyo time ya corona, badala ya kukaa nyumbani sana nikafika hapa hivi sana.
Mm. Mm.
Namshukuru pia Mungu, hata kama imekuwa janga, kuna baraka ambayo ilipatikana katikati yake.
Mm.
Naam.
Asante sana. Kuna mwanahabari hapa Paul Kibor, yeye anaweza akawa na taarifa nzuri kwa sababu kupitia kwa taarifa zake basi ameweza kuhisi jinsi watu walivyoweza kuathirika pale nyumbani. Karibu sana Paul Kibor.
Asante sana Vodohi.
Mm.
Ni kweli kwamba watu wengi waliathirika na janga la corona, si uongo.
Mm. Mm.
Na unasema si wafanyabiashara, si wanafunzi, si wazazi, si wakulima, kila mtu aliweza kuathirika na janga la corona.
Mm. Mm. Mm.
Ingawa binafsi haikuniathiri vile, lakini najua wale ambao waliathirika zaidi, haswa marafiki zangu, maybe jamaa zangu na kadhalika, wengi waliathirika na janga la corona najua.
Mm. Mm.
Kama niliweza kuathirika si sana, maanake pengine nilikuwa natoka hapa usiku, kwa sababu tulikuwa ni wale watu ambao tunaruhusiwa na serikali kufanya kazi anytime. So ilikuwa ukifika pengine mama mboga amefunga, unapata hata najua wewe pia ulikuwa na masaibu kama hayo.
Mm. Mhm.
Lakini zaidi ya yote namshukuru Maulana kwa sababu bado ametupa uhai.
Mhm.
Kuna wengi ambao wameangamia kutokana na corona.
Mhm.
Kuna wengi ambao wameangamia kutokana na kansa na magonjwa tofauti tofauti.
Mhm.
Lakini mimi na wewe Mungu ametuhifadhi mpaka tumeona siku kama hii ya leo.
Mhm.
Kwa hivyo tuna kila sababu ya kutabasamu, hatuna sababu ya kunung'unika, hatuna sababu ya kucomplain, kwa sababu najua kwamba Mungu anaendelea kutuhifadhi.
Mhm.
Na kama ametuhifadhi 2020, Bado tuna imani ya kwamba tuhifadhi 2021 kwa neema zake Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Unajua kwamba licha ya kama maisha yamekuwa magumu mwaka wa 2020, lakini unajua kwamba kuna watu ambao wamenunua magari 2020 na kuna corona. Kuna watu ambao wamenunua ploti 2020 na kuna corona. Kuna watu ambao wamejenga majumba makubwa makubwa licha kuna corona. Ni swala pia unapaswa kujiuliza wewe binafsi unafanya nini kuweza kuendeleza maisha yako mtu binafsi. Manake ukiishi katika kucomplain unasema kulikuwa na corona, mambo hayakwenda sawa sawa, mambo yalikwenda segemnege. Wewe ulifanya vipi
Kibinafsi?
Binafsi? Changamoto unajipa namna gani?
Okay.
Usiwe mtu wa complain.
Asante sana Paul Kibor. Tuko na Chichi ambaye pia anafanya kazi kwenye kituo cha Sayare. Labda wale ambao ulizungumza nao ama wewe binafsi, corona unaweza ukasema vipi?
Naweza sema hivi Ivan, asante sana. Corona enyewe sisi wote tulikuwa affected in one way or another. Inaweza kuwa kwamba haukuwa affected moja kwa moja, lakini kwa sababu ya unajua tuliishi kwa hofu ile unadhania haujui wakati around March, around May hatukuwa tunajua, lakini kwa kweli Mungu ni mwaminifu kuona kwamba tumevuka mwaka tukafika 2021, tunaona ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Wakati tulikuwa tuna interact na wasikilizaji wengi ambao unajua kwamba wanatazama, wengi walikuwa na ile hofu, lakini nashukuru Mungu maana wote walikuwa na tumaini ya kwamba japo corona itakuwa, Mungu atasimama na atazidi kuwa mwaminifu. Kwa hivyo ningependa tu kuwaeleza wasikilizaji, ikimuunga tu mkono dada Pamela kwamba Mungu ni mwaminifu na 2021 we are looking forward for much bigger and better things. Yeah.
Okay, asante sana. Hapo tumekuwa tunagusia tu janga nzima la kuenea kwa virusi vya corona. Nataka turudi kwake Pamela na swala tofauti. Manake Pamela, wewe unatumia microphone ile kuweza kuwafikia watu wengi, na wengi wanaamini kwamba Pamela amesema, wengi wanaamini Paul Kibor alisema, wengi wanaamini Chichi alisema. Hivyo basi unapata kwamba maneno ambayo kama tunapokuwa pale studioni, maneno ambayo tunatoa yanakuwa ni maneno ya kujenga na pia ya kuweza kuwainua wale ambao wanatutazama. Tumekuwa na siasa nyingi mwaka 2020, kwa bahati mbaya tuliweza kuwapoteza baadhi ya viongozi wengine, kwamba tuliweza kuwapoteza kupitia kwa magonjwa mengine. Labda unaweza ukasema nini kuhusiana na swala nzima la BBI, ukiwa unashauri tu wale ambao wanakutizama, manake ni jambo ambalo ni tata, lakini ni vizuri pia kutoka kwenu wale ambao mko pale, unaweza ukawashauri vipi wale ambao wanatazama?
Jambo moja hapa kwamba apart from kuwa mtangazaji na kuwa journalist, mimi pia ni mwananchi na raia wa taifa hili.
Kweli.
Na mambo yanapotokea, kwa mfano kama hiyo ambayo unazungumzia, Building Bridges Initiative, kwamba tunajenga madaraja, sio kwamba kuwe na utangamano kati ya jamii fulani fulani za humu nchini.
Kweli.
Mtizamo wangu tu wa kibinafsi huu kwamba ijapo kuwa wakati fulani kwamba tutahitaji kubadili sheria za nchi yetu, mimi kwa maoni yangu na kwa mtizamo wangu kwamba tuyabadilishe zile sheria ambazo zinaleta manufaa kwa mwananchi wa kawaida, mwananchi wa pale chini. Unajua, wakati mwingine kiongozi anapopata madaraka, wajua wasema kwamba ukitaka kujua tabia mtu basi mpe pesa na mpe nini tena, pesa na mpatie madaraka. Tunalewa madaraka, tunasahau maisha ya raia wa pale chini. Mimi naishi kule vijijini, nilikolelewa mimi, sijalelewa mjini. Na wakati mwingine ukitembea pale unaona zile tabu watu hupitia pale. Na ukisikia viongozi wakizungumzia kwamba wanataka kubadilisha katiba, ifike mahali kwamba tutakuwa tukiwafadhili zaidi ya wabunge, parliament ya wabunge zaidi ya 500. Unashangaa kwa sababu hata ilivyo kwa sasa Wakenya tulikuwa tumefinyika. Tumefinyika kwa sababu mimi ni Mkenya, mimi naishi pale chini tu wanapoishi hao watu. So mimi ningeomba tu na iwe ombi langu kwamba kwa viongozi wetu wale ambao wana hiyo, wako na powers ya kuchange the constitution and to set the agendas for this country. Wache ikuwe kitu ambayo inafaidi Mkenya halisi, Mkenya yule wa chini, kwa sababu wao ndio wamefinyika na hawana sauti.
Kwa hivyo mimi ninapokuwa kule redioni, wakati mwingine ukisikia wanavyozungumza, wakati tunakuwa hewani, wakati mwingine tunawatembelea kule vijijini na tunaona maisha ambayo watu wanapitia, hakika si maisha ambayo tungesema kwamba ni maisha ambayo mtu yote alitarajia kwamba watu watakuwa wakiishi at 21st century. So it's really my plea to leaders that in anything we do, may we have the interest of the people at heart. Hiyo tu. Na tuache Mungu pia, Mungu akiwa kiongozi wetu hatutakuwa binafsi. Kwa hivyo kwa kila jambo ambalo tutatenda, acha sisi wenyewe tujiachilie kwanza, tuache matamanio yetu na tuangalie wengine ambao wamefinyika, so that at least tukue mahali wote ambapo tunaweza jivunia kwamba tuko sawa. Yeah, ndio mtizamo wangu tu.
Asante. Nashukuru sana. Alianza kwa kusema ni mtizamo wake, usije ukasema Sayare ilisema, bali ni maoni yake Pamela, ambayo ni maoni mazuri hasa kwa viongozi wetu kuhakikisha kwamba yote tunayofanya ni kwa manufaa ya wananchi. Tuje kwake Ann Mbuthia, na Ann Mbuthia nitakupeleka katika kauli tofauti kidogo. Nilikuwa nikimsikiza gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, Jackson Mandago, akawa anaambia wananchi kwamba hakikisha kwamba unakaa na jirani yako vizuri, manake wewe utakufa kwa ajili ya kiongozi, lakini nataka nikwambie ukweli, mimi kiongozi sitakufa kwa sababu yako. Ni maneno yake gavana alipokuwa akizungumza na wananchi. Nataka tu uweze kuzungumza kuhusiana na kauli hiyo na amani kwa jumla, ukiwarai wale ambao wanatutizama kwamba amani ni muhimu, tukae kama ndugu alivyosema Pamela kwamba tuhakikishe kwamba manufaa ambayo tunapata yanatufaidi sisi sote. Labda kuhusiana tu na swala la amani.
Nianze na kusema kuwa nakubaliana sana na Mandago ya kwamba sisi wengi tutakufa kwa ajili ya wakubwa wetu, lakini hawatakufa kwa ajili yetu. Na sana sana sisi vijana inafika mahali kwanza ikiingia politics, tunakuja tunaraiwa na shilingi 50, shilingi 100, tunakubali kufanya kazi chafu ya ambao wanatuongoza. Na ni ombi langu kuu ya kwamba sisi wote tutajaribu sana kuwe na amani kati yetu. Penda jirani yako, hata Biblia inasema nipenda jirani yako, nipenda adui yako.
Unavyojipenda wewe mwenyewe.
Vile unajipenda. Sasa tujipende si wenyewe na pia tupende wenzetu. Na tuone amani imezidi kabisa kati yetu. Naam.
Okay, asante sana Paul Kibor, wewe umeweza kukutana na wananchi kwa wingi sana wakiwa wanatoa maoni kupitia kwa taarifa ambazo umekuwa ukipeperusha kwenye kituo cha Sayare. Labda unaweza ukasema vipi kuhusiana na swala nzima la BBI na pia ugusia amani, ikizingatiwa kwamba kaunti ya Uasin Gishu inakuwa ni kaunti ambayo imebeba watu wote, karibu Kenya nzima iko Uasin Gishu.
Nashukuru sana Ivan Vodohi kwa kauli ya Sonyo umeleta ya kuhusiana na masuala ya BBI. Kando na kuwa mwanahabari, kando na kuwahabarisha wananchi, mimi pia ni Mkenya na mtangamano wa Kenya kule mashinani. Najua nini haswa iko ndani ya mtima wao, nini haswa iko ndani ya moyo wao kuhusiana na masuala ya BBI, wanasema nini kule chini. Maanake lazima najua tutembee hapa na pale, tutafute vitina ya kuambia watu kwenye redio kuhusiana na masuala, yani habari kuhusiana na kila moja kinaendelea kule mashinani. Na nimegundua kwamba Wakenya wengi wanateseka pale chini. Biashara zao ziliweza kuzongwa na masuala na corona na kadhalika, hawajaweza kuwa dhabiti haswa katika maisha. Haingekuwa jambo la msingi haswa kuleta masuala na BBI wakati madaktari wanagoma. Haingekuwa jambo la msingi kuweza kuangazia masuala na BBI na kusukuma ajenda hiyo pasi na kuangalia pia maslahi ya Wakenya. Maanake madaktari wako pale kutibu wananchi, ndio wananchi pia wapate kupona, wakuwe na afya njema, waweze kuendelea na kazi zao. Ingekuwa vyema kama pia wasingetia bidii sana katika masuala ya BBI, waangalie maslahi ya madaktari na wahudumu wa afya kwa jumla, au na wauguzi pamoja na maafisa wa kliniki. Unanipata? Kando na hayo, ningependa pia kuguzia masuala na amani na vijana. Unajua mara nyingi tunapopata kwamba hakuna amani mahali fulani, wale ambao wanakosesha amani ni vijana. Sisi vijana tunatumiwa vibaya na wanasiasa. Na jua kwamba wewe kijana una maisha yako ya kuongoza. Inahitaji uwe na familia yako, uko na wazazi, unafaa uongoze, uko na ndugu zako na dada zako. Lakini iwapo mwanasiasa atakupatia shilingi 50, uende urushe mawe mahali ama uzue vurugu, basi ujue kwamba huenda pia maisha yako kama ikasambaratika kwa sababu wewe umeamua kuchagua shilingi 50 na maisha. So ni vyema uangalie 10 years to come nitakuwa wapi? Miaka 10 ambayo inakuja mbele mimi nitakuwa wapi? Huyu mwanasiasa atakuwa wapi?
Na je, leo hii nikilala njaa, mwanasiasa huyu atanijua? Atajua kwamba nimelala njaa? Leo hii nikikosa karo, mwanasiasa atatambua kwamba nimekosa karo? Leo hii kwangu kukuwa na maybe nikuwa na shida fulani, huyu mwanasiasa hawezi kuja kunitatulia. Kwa sababu yeye alikupatia shilingi 50 ukampigia kura na ukaanza kuzua vurugu hapa na pale, basi maisha yako yatasambaratika. Ni vyema uwe na uangazie maisha yako kama kijana na mtu yeyote yule. Usianze kuangazia maisha ya mwanasiasa, usapoti mwanasiasa, hata kama wewe kweli unaunga mkono mwanasiasa fulani, yeye pia ana maisha yake ya kuongoza. Wewe una maisha yako ya kuongoza. Fanya bidii katika kazi zako za mkono, wacha kukaa kwenye mawe. Kama wewe ni kijana, unaamka asubuhi unakaa kwenye mawe, unafika jioni unakwenda nyumbani kuuliza chakula, hakuna kazi umefanya. Fanya bidii, fanya kazi kwa mikono yako na Mungu atakubariki.
Mm. Okay, asante sana. Nitakupa Chichi kabla ya kuweza kuwapatia sekunde 30 kutoka kauli yenu ya mwisho na matarajio ya mwaka 2021, labda Chichi kuhusiana na swala nzima.
Asante sana kwa sababu ya muda, I'll be brief.
Mm.
Unajua kwamba Ivan, tumekuwa na wageni hapa kwenye jukwaa la Gumzo na wengi ambao wamekuja hapa wameweza kutueleza kwamba BBI kwa lugha ya Kimombo it's a scam.
Mm. Mm.
Na mimi pia pengine tu loosely kwa umbali nitaunga mkono kwamba lakini ningependa tu kuadvise watazamaji ambao wanatutizama kwamba waweze kupitia ile BBI, waweze kufanya uamuzi hawa peke yao, waone kwamba kama itawafaa ama haitawafaa.
Mm. Mm.
Lakini mtazamo wangu mimi sioni kwamba naona kama wale politicians ama viongozi wanaweka zile interest zao mbele yetu sisi wananchi. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwasihi kwamba waweze kusoma, na unajua kwamba mwaka ambao tunaingia it's very important because 2022 tunaingia katika election.
Mm.
So 2021 kutakuwa campaigns hapa na kule, hapa na kule. Kwa hivyo vijana ambao wako pale, maana ni sisi sana tunatumiwa, tuwe waangalifu, Mungu atusaidie sana tuweze kuangalia who is telling the truth na yule ambaye asemi ukweli, na tusiweze kutumiwa jinsi kaka zangu na dada zangu wamesema kwamba tusitumiwe, tuweze tu kumake a decision kulingana na ile hekima yetu, na wacha Mungu atusaidie sana hata tunapoelekea ile electioneering year, wacha tuweze kuwa na amani na Mungu atusaidie sana.
Mm. Mm. Mm.
Asante.
Asante. Nitakuja kwako Pamela na sekunde 30, labda wasikilizaji wako watarajie nini mwaka huu 2021 na pia wewe kijumla unatarajia nini ndani ya sekunde 30?
Kwa ufupi na kwa haraka sana niseme kwamba natarajia mwaka ambao utakuwa wa kufana.
Mm.
Natarajia kwamba Mungu ataweza kuonekana kwa njia iliyo tofauti sana kushinda miaka iliyopita.
Mm.
Kwamba niwaombe watu wote kwamba tukae kwa amani na majirani zetu, tudumishe amani. Viongozi wetu, ni ombi langu kwamba tutaanza kuyaweka maslahi ya wananchi mbele na yetu tuache, alafu tutayashughulikia baadaye. Tunapoenda kupata nafasi labda baadaye ya kuweza kupigia kura, chochote ambacho utaambiwa upigie kura, wewe mwenyewe fanya uamuzi wa busara.
Mm.
Jisomee, alafu usishawishiwe kwa vyovyote vile.
Mm.
Kwamba ufanye uamuzi ambao umefanya wewe mwenyewe kulingana na kwamba your conscience is clear about what you are going to do. And licha ya hayo yote, tukaulizwa kwa maandiko kwamba itamfaidi nini binadamu ikiwa haya yote ya ulimwengu tutayapata na tupoteze ufalme wa mbinguni.
Kweli.
Kwa hivyo tung'ang'ane sana na mambo ya ufalme, haya mengine yatakuja baadaye. Inshallah.
Asante sana, njia nzuri ya kutamatisha, labda Ann Mbuthia.
Mimi ningependa kusema natarajia mwaka ulio na baraka zaidi.
Mm.
Ningeomba vijana wenzangu na kila mtu ambaye yuko huko nje tumtumikie Bwana Yesu na tuendelee kumtumainia. Anasema he's the God of the present and the God of the future.
Mm.
Anajua ambayo ametuwekea mbele na tuendelee kumwomba ya kwamba atatimiza zile ahadi ambazo ametuwekea. Juu ahadi zake ni mingi.
Okay.
Tangu zile alizo promise kina Abraham kule nyuma hadi saizi bado anaendelea kufulfill. So tumtumainie Yesu na yote yatakuwa sawa.
Okay. Mm. Asante sana. Paul Kibor, sekunde zako 30.
Asante Ivan, unajua mwaka unapoanza, kila mtu anasema kwamba huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wa baraka, huu mwaka nitaweza kubobea katika biashara, huu mwaka nitafanya hiki na kile.
Mm. Mm.
Lakini nikushangaza ni kwamba kila siku inapofika saa 6 usiku huwa napewa saa 24 zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
How many hours? 24 hours.
Mm.
Inategemea jinsi utatumia saa 24 kuweza kuzalisha mali.
Mm.
Tofauti ya maskini na tajiri ni jinsi walivyotumia wakati wao.
Mm.
Wewe tumia wakati wao kulaza damu, endelea kuimba mwaka wa 2021 itakuwa ni mwaka wangu.
Mm.
Itafika na 2022 bado utalia tu kusema ya kwamba huu ni mwaka wangu, lakini ukweli ni kwamba umekaa kwenye mawe, umelaza damu, umekuwa mvivu, haufanyi kazi, unaendelea kulia kwamba huu ni mwaka wangu.
Mwaka Mhm. Mhm.
Haifai mwaka ama muda ubadilike. Kile ambacho nafaa kubadilika ni mawazo. Badilisha mawazo yako, jua kwamba mwaka huu inapaswa nifanye kazi. Kama nilikuwa naamka asubuhi saa 2, badilisha, anza kuamka saa 12. Hata kama huna cha kufanya, amka uanze kusoma vitabu. Kuna vitabu, kuna mtandao, soma, fungua akili, panua mawazo, jua biashara ni gani nitaifanya kwa wakati gani. Usifungue tu biashara kwa sababu mwingine jirani yako amefungua. Jua kwanza kuwa na elimu about the business unataka kufungua na maisha yako itakuwa sawa.
Mhm.
Ningependa kusema hivi. You cannot get a baby in one month by pregnanting 9 women.
Mhm.
Hauwezi ukapata mtoto kwa mwezi mmoja kwa kuwapachika mimba wanawake 9.
Mhm.
Mambo kuja polepole inshallah.
Mpenzi mtazamaji, haya yanahitaji fikra za kindani ili uweze kufahamu amemaanisha nini Paul Kiboro. Sawa, wacha tumpe Chichi kauli ya mwisho, sekunde 30.
Asante sana, asante sana Ivan.
Mm.
I foresee a 2021 full of God blessings and unparalleled breakthroughs.
Mm.
Tuweze tu kuwa positive. Ndio kuna watu wengi ambao katika mwaka huu huo wa 2020 walikuwa wanasema kwamba 2021 pengine kutakuwa another bigger challenge, another big challenge, lakini let us be positive, let us depend on God, and God has promises for us that is going to fulfill in the year 2021. So get your resolutions for 2021. Sijui Ivan kama wewe umeandika. Unajua wakati tulikuwa wachanga tulikuwa tunaandika resolutions mwaka ukianza, lakini hatufuati hata ile moja. Lakini let us make the resolutions and may God help us to follow them through such that in December 2021 we'll just be ticking and ticking that God has done it for us. So Mungu awabariki sana kwenye kipindi cha Tusemezane 9 to 12 kila siku ya wiki tutakutana pale. God bless you.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fahari yangu kuweza kuwa na hawa ndugu zangu na dada zangu ambao ni wanahabari ambao wamesheheni mengi na zaidi. Eh? Natumai pia wewe umebarikiwa kutoka kaunti mbalimbali ambapo mlitazama. Majaliwa tutakuwa nakutana tena, lakini nataka nichukue fursa hii nikukaribishe wewe ambaye uko pale, wewe ni kiongozi, wewe ni mwanabiashara, ungependa kuweza kuweka sera zako na pia kutangaza biashara yako kupitia kwa kipindi Jukwaa la Gumzo, basi ni fursa yako kuweza kufanya hivyo. Wasiliana nasi kwenye nambari ambayo iko kwenye runinga yako. Ukichukua nambari hiyo, piga, zungumza nasi, tutakuwa tunakuelekeza ni vipi unaweza ukakuja kwenye Jukwaa la Gumzo. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada. Bye bye for now.